Free, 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 free. Kwenye moyo free, kwenye mapafu free, kwenye damu yako free, damu free, damu free, damu free, damu free, damu free. Naposema damu free, ina maana moyo unakuwa free, na mishipa na misuli inakuwa free, na valve za moyo, valve zote zilizoziba zinakuwa free, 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 free. Naenda kuosha damu yako kwa damu ya Yesu. Na skrini damu yako kwa damu ya Yesu. Na skrini asthma inaondoka kwa jina la Yesu. Na skrini hernia inaondoka kwa jina la Yesu. Na skrini cancer inaondoka kwa jina la Yesu. Na skrini uvimbe unapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Uvimbe unapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Uvimbe unapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Na skrini hernia inaondoka. HIV inaondoka. Sumu kwenye mwili inaondoka. Sumu inaondoka. Uchawi unaondoka. Uvimbe unaondoka. Muwasho wa damu unaondoka. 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 Palipokuwa giza inakuwa nuru kwa jina la Yesu. Palipokuwa giza panakuwa nuru kwa jina la Yesu. Kwenye mpango yako inakuwa nuru. Kwenye afya yako inakuwa nuru. Kwenye simu zako inakuwa nuru. Kwenye mikono walioshikilia na cancel. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu. Bwana asiwe wa kusahau, bali awe Mungu wa kukumbuka. Kama Hajira alivyosema, nimemwona yaonaye, nami nasema wote nilioweka mikono, kila mtu awe na ushuhuda wake. Baba, kwa jina la Yesu, mikono hii nimeiwekeza katika maisha yao ya sasa na yajayo, kwa jina la Yesu Nazareti. Kuanzia kwenye tosi mpaka kwenye unyayo, kila kibaya katika maisha haya kiondolewe kwa jina la Yesu. Palipokuwa na ugonjwa, palipokuwa na uchawi, palipokuwa na vifungo vyote na viamuru viondoke. Aliyefunga afungue, na aliyefunga afungue kwa jina la Yesu, na aliyefungua afunge sasa hivi kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Yahweh, asante Asante Roho Mungu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Narudia tena, kila kifungo cha shetani katika maisha ya wote niliowagusa na amuru kifunguliwe. Aliyefunga afya kwa wote niliowagusa, aliyefunga maisha mazuri, aliyefunga karama, aliyefunga ndoa, aliyefunga chochote kile, kwa mikono hii na amuru kiondoke kwa jina la Yesu. Nafunga kila kazi ya shetani, kila milango iliyofungwa naifungua kwa jina la Yesu Nazareti. Kila mlango wowote ule uliokuwa umefungwa na ufungua kwa jina la Yesu Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Jehova, asante Yahweh. Baba mwenye nguvu Jehova, uweza wako ni mkuu. Acha pawe mwanga, acha pawe nuru. Ukisema yes ni yes, no ni no. Baba, naomba fungua kila njia iliyofungwa na adui, nafungua tena njia iliyofungwa na adui, nafunga kila njia iliyofungwa mbaya. Jina lako lizidi kutukuzwa. Asante Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Jehova nakushukuru. Mungu wa Waebrania nakushukuru. Naamini Mungu wajua na unaendelea kujua kila maisha yaliyokuwa yamekandamizwa. Sasa naondoa hilo jiwe lililokandamiza. Mateso yanaondolewa, magonjwa yanaondolewa, vifungo vilivyofungwa vyote vile, popote alipofungwa mwanadamu nafungua, na palipofungwa nafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na palipofungwa napafungua, na palipofunguliwa na adui nafunga kwa jina la Yesu Nazareti, nafunga kwa jina la Yesu Nazareti, nafunga kwa jina la Yesu Nazareti, nafunga kwa jina la Yesu Nazareti. Bwana, Akumbuke ahadi zake, hakuna atakayekimbilia kwa Yesu akaibika wala akafedheheka. Naachilia utukufu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika eneo lote hili. Naachilia uwezo wa Mungu na utukufu wa Mungu katika eneo hili. Naachilia uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, wewe ni Mungu anayendaye maajabu, ishara na miujiza, Mungu wa uwezo na nguvu, Mungu wa utukufu, wa baraka na rehema na fadhili. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu wa maajabu. Nasema kila roho ambayo sio ya Yesu, spirit of fear, worry, panic, naziamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila roho iondoke kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, naamini alichoshikilia adui anaachia, na kilichoachiliwa na adui na kifunga kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu, naamini wewe ni Mungu unayeongea na Mungu unayejibu. Walipokuwa wamefunga wanadamu na kafungua, na walipofungua na kafunga kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu. Shika kwenye moyo wako hapo, kila mtu ashike kwenye moyo. Sema asante. Uko shika kwenye moyo. Kwa mkono ule.
Mkono uliogusa.
Mungu anakusihi.
Mungu nakusihi,
Yehova anakusihi.
Yehova nakusihi, kwa mkono huu
Kwa mkono huu. Ongea kutoka moyoni. Yaliyonenewa juu yangu,
yaliyonenewa juu yangu, yaliyotamkiwa juu yangu, Bwana Yesu, naomba yatendeke.
yaliyotamkiwa juu yangu, Bwana Yesu, naomba yatendeke. Nakushukuru kwa kufungua yaliyokuwa yamefungwa ya sasa na vijavyo, na kufunga tena ambavyo adui alikuwa amefunga kwa jina lako Bwana, kwa jina lako Yesu. Ulichofungua wewe kinafunguliwa na ulichofunga wewe kinafungwa. Asante. Sema, njoo kwangu Bwana Yesu,
Njoo kwangu Bwana Yesu,
uyatimize niliyonenewa, niliyoombewa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama umeshikilia hapo, kama umeshikilia. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Najua maombi haya sio ya bure kama ulivyonielekeza. Ni nguvu yako iliyotenda hayo, na kilichokuwa kiliko mwilini umesema kitaondoka kimya kimya. Naamini mkono wako Bwana utaendelea kushikilia na kutenda na kutimiza hayo katika jina la Yesu Nazareti. Mioyo inaenda kuwa na amani, furaha, furaha katika jina la Yesu, furaha katika jina la Yesu, furaha katika jina la Yesu, furaha katika jina la Yesu. Mlango uliokuwa umefungwa umefunguliwa, jina la Yesu linaenda kuhimidiwa. Mlango uliokuwa umefungwa katika maisha yako ya sasa na yajayo, kwa mkono huo umefunguliwa kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kwa imani, weka mkono wako kwa imani. Afya iliyokuwa imefungwa nimeifungua katika mwili wako. Afya iliyokuwa imefungwa nimeifungua kwa kutii kwako kuwahi. Mungu atende kitu katika maisha yako. Nafungua mlango huu, nafungua mlango wa moyo wako, nafungua mlango wa maisha yako ya sasa na yajayo. Shikilia kwenye moyo tena, pokea uhai, pokea uhai, pokea mwanga, pokea mwanga. Shikilia hapo, pokea mwanga. Asante Yesu, tulia, shika kwenye moyo, tulia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu Jehova, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova. Nakusanya roho zote chafu katika mwili wako, shikilia kwenye moyo. Nazikusanya roho zote kwa jina la Yesu, roho ambayo Bwana Yesu haijui, roho ya uchawi, roho ya magonjwa, roho ya maumivu, roho ya mateso, roho ya kufungwa, ambayo roho Mungu haijui. Mkono wa Mungu na nguvu zaidi, mkono wa Mungu na nguvu zaidi, mkono wa Mungu na nguvu zaidi.
Mkono wa Bwana Yesu una nguvu zaidi. Mkono wa narudia, mkono wa kuume wa Mungu una nguvu. Unatembea kila sehemu. Kwenye kaburi, kwenye shamba la migomba, kwenye kichaka, wameshikilia na miguu, wameshikilia shingo yako. Nanyosha mkono kwa jina la Yesu Nazareti. Kwa jina la Yesu Nazareti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Nazareti.
Asante Baba. Asante Yesu.
Toka nje. Kwa unyenyekevu wa ibada ya Yesu,
Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
kukumbuka kuteswa kwake, kukumbuka kuumia kwake, kukumbuka mateso yake, na wewe na kushika mkono ulipo walipokuwa wamekuweka, na kushika mkono, na kushika mkono, na kushika mkono. Wamekufungia kwenye chama cha wezi, chama cha kuibiwa, chama cha kupotea. Unachukua hela inapotea. Wanasema pande cheo, wanazuia. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ni kwa jina la Yesu. Moto unapata huko huko kwenye mzimu wa familia, kwenye mzimu wa familia, kwenye mzimu wa familia, mzimu wa ukoo, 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 ukoo mzima wa Yesu. Ule uzao wako unainuliwa, watoto wa tumbo lako wanainuliwa. Operation ya matumbo, operation ya vifua, operation ya migongo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila aliyekamatwa popote pale, wewe umeshikwa miguu inaachiliwa. Wavu uliokushika wewe, wavu ulioshika maisha yako, afya yako, na sema kwa jina la Yesu Nazareti, unafuatwa hapo, unafuatwa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka na mali zako zote, toka na mshahara wako wote, toka na mauzo yako yote, mauzo walipokushikilia, mauzo na kamata kwa jina la Yesu na kufuta nje mauzo yaliyokuwa yakiwa. Unauza hela inakuja mkono, unauza iwe ni mishipa inayouma kwenye moyo wako, iwe ni mishipa inayouma, iwe ni misuli inayouma, iwe ni moyo unayouma. Nasema unatembelewa na Roho Mtakatifu, Roho wa ukaguzi. Shida mjaelewa kwamba unapoona unakagua unaingia kwenye manyumba ya kifahari, ndivyo Roho wa Mungu anapokagua wewe. Nanyosha mkono, nashika moto kwenye mshipa uliokutesa, aliyechukua nyota yako, aliyechukua nyota ya mwanao, aliyechukua maisha yako, nasema kwa moto huu unakuelekea wewe. Shika kwenye moyo, unakuelekea wewe, unakuelekea wewe. Aliyekushikilia mkono wako unakatika. Moto, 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 moto. Aliyekushikilia mganga huyo, moto, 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 moto kila sehemu, moto kila viungo vyako, moto kila sehemu. Ameshikilia biashara yako, ameshikilia shule yako, umesoma lakini unachokifanya kienyeji. Wameshika kwamba mtoto huyu atasoma, yule atasoma, mtoto atasoma. Wameleta kansa ya kizazi, wameleta kansa ya figo, wameleta kansa ya ini. Napeleka moto, nanyosha moto tena. Nasema mkono wa kuume wa Mungu na nguvu, mkono wa kuume wa Mungu na nguvu, mkono wa kuume wa Mungu na nguvu, mkono wa kuume wa Mungu na nguvu. Nasema roho ya wachawi kuachie, chama cha wachawi kilichokushika kikuachie, chama cha wachawi kilichokushikia kikuachie, chama cha wachawi kilichokushikilia kikuachie. Aliyeshikilia meza yako ya biashara achie, aliyeshikilia kitabu chako au mkoba wako unapoweka hela achie, aliyeshika akaunti yako achie, aliyeshika akaunti yako unapata mshahara kwa hela ile inapotea, ukiweka kwenye akaunti inateleza. Nasema achie, achie, nachoma hiyo mkono, nachoma hiyo mkono, nachoma hiyo mkono, nachoma hiyo mkono. Ni kwa jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la Yesu. Unapata hela, ukishashika hela hizo upate magonjwa. Ukipata hela, ukishashika hela, ukiwa kwenye akaunti wanachukua, ukiona kwenye simu wanachukua. Nami nachoma hiyo roho, Nachoma hiyo roho. Nachoma hiyo roho. Nachoma hiyo roho. Nachoma huyo jini, huyo jini, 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 jini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umesababisha maumivu. Umesababisha magonjwa. Unalala unabanwa kifua. Unalala unabanwa kifua. Unalala unabanwa moyo. Naanza kugusa mkono, unagusa kwenye kifua chako. Shika moyo. Unagusa kwenye kifua chako. Unaguswa kwenye kifua chako. Huyu ni roho wa Mungu wa uponyaji. Huyu ni roho wa Mungu wa uponyaji. Anaenda kukagua palipo na ugonjwa. Kila kiungo roho wa Baba. Sema ibada hii ambayo unakumbuka mateso yake. Kila aliyekufunga na shule, akakufunga matokeo, akafunga mwanao, akafunga mke wako, akafunga wajukuu, amewaunga popote pale kwenye roho ya magonjwa. Amefunga kwenye chama cha magonjwa tu. Wanapokuwa watoto wako kila wakati magonjwa, amewafunga. Naenda kuachilia upanga wa Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Haya, na cancel ugonjwa kwenye familia yako. Na cancel magonjwa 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 kwenye familia yako. Magonjwa ya kifua, magonjwa ya hernia, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifafa, kifafa, sukari, asma, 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 hernia, nagusa figo, nagusa figo, nagusa figo. Uliposhika endelea kuomba, endelea kuomba uliposhika. Omba. Utii na unyenyekevu mbele za Mungu ndio funguo wa biashara yako. Utii na unyenyekevu ndio funguo wa maisha yako. Utii haijalishi Mungu vingapi, haijalishi Mungu hawezi kama una kazi bure. Tii kama Yesu alivyokufahamu. Tii. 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 Baba yako amekuunganisha popote pale. Baba yako amekuunganisha popote pale. Mama amekuunganisha popote pale. Uzuri wa neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga unaonolewa. Neno la Mungu ni upanga unaonolewa. Neno la upanga, upanga, upanga. Neno la Mungu ni upanga. Ni neno mara halirudi mwangu, wala liondoke popote pale. Ugonjwa uliong'ang'ania kwenye kiuno, wamefunga kwenye kiuno, wamefunga maisha yako, wamefunga maendeleo. Na kamata sasa, nafungua. Is the free, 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 free. Kiroho na kimwili, kiroho na kimwili, kiroho na kimwili. Endelea kuomba. Roho Mtakatifu ametamalaki eneo hili. Naona. Angalia. Kisha mtakuwa mara ngapi? Napeleka na press, na pakia, napakia nguvu. Naweka nguvu. Naweka nguvu. Naweka nguvu. Nasema enia. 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 Kila ugonjwa wowote ule, huo umemeza dawa, huo umemeza ilizi, huo umemeza uchawi, it's your time and it's your day. Uweze kufufuka na Yesu, una shida. Umefungwa ki promotion, umefungwa kiajira, umefungwa kimaisha. Naenda cancel hiyo chain. Natuma mkono wa Mungu mzima. Na cancel Na cancel, na cancel, na cancel, na cancel, na cancel, na cancel, na cancel. The blood of Jesus.
Amen.
Be free, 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 free. Kwenye moyo free, kwenye mapafu free, kwenye damu yako free, damu free, damu free, damu free, damu free, damu free. Naposema damu free, ina maana moyo unakuwa free na mishipa na misuli inakuwa free na valve za moyo, valve zote zilizoziba zinakuwa free, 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 free. Naenda kuosha damu yako kwa damu ya Yesu. Na skrini damu yako kwa damu ya Yesu. Na skrini asthma inaondoka kwa jina la Yesu. Na skrini hernia inaondoka kwa jina la Yesu. Na skrini cancer inaondoka kwa jina la Yesu. Na skrini uvimbe unapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Uvimbe unapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Uvimbe unapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Na skrini hernia inaondoka. HIV inaondoka. Sumu kwenye mwili inaondoka. Sumu inaondoka. Uchawi unaondoka. Uvimbe unaondoka. Muwasho wa damu unaondoka. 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 Palipokuwa giza inakuwa nuru kwa jina la Yesu. Palipokuwa giza panakuwa nuru kwa jina la Yesu. Kwenye mpango yako inakuwa nuru. Kwenye afya yako inakuwa nuru.
Amina.
Kwenye simu zako inakuwa nuru.
Amina.
Kwenye mikono walioshikilia na cancel.
Amina.
Na kata waya za mikono.
Amina.
Na kata waya za mikono.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Tunaenda kugusa macho yako. Macho yako yanaona vibaya tu. Kila unachoona unaona mabaya, haonaki vizuri. Kila unachobarikiwa.